Weza kubaki dakika 5 uaibike, lakini Biblia inasema hautaaibika. Imebaki wiki 2 uaibike na madeni, lakini Biblia inasema hautaaibika. Imebaki miaka 3 uaibike, Biblia inasema hautaaibika. Tumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote, katika njia zake zote umtumaini yeye, naye atayanyosha mapito yako. Trust the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. In all your ways acknowledge him, he shall make your way straight. Yani moyo wako unasema, Bwana nakuamini wewe katika mawimbi, nakuamini wewe katika dhoruba, nakuamini wewe katika mchanga wa moto, nakuamini wewe katika jangwa, nakuamini wewe katika mapoli, nakuamini wewe, na kutumaini wewe na nguvu zako zote. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe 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 u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji. If you move by faith, there are no failures. I say again, if you walk by faith, there are no failures. If you see things are not working and you are doing by faith, not because of failure, it is because God wants to improve your maneuvers. He's improving your maneuvers. He's improving the way of you should move. Don't give up. Sikiza vizuri. Mwache huyo mama. Mwache huyo mama. Walinzi kaa. I am in total, I am in full control. Sikiza vizuri nikwambie kitu. Naona kwa mfano, sasa mimi naenda mahakamani kwenye kizimba. Kumbuka na kufundisha sheria ya utele. Mwambie wenzako sheria ya utele. Nimeona kana kwamba nimesahau sana kuambia watu our greatness. The source of our greatness. Yaani sababu ya ukubwa wetu imetoka wapi? Chemichemi za tulivyo zimetoka wapi? Njia tuliyoitembea yenye miiba na michongoma na mchanga na Mungu hakutuacha. Wewe uko ndani ya njia hiyo unafikiri Mungu amekuacha. Nataka nikwambie kuwa na madeni sio kitu. Mimi niliwahi kudaiwa. Unapoona deni linakuzidi kipimo, ujue ndio unamhitaji Bwana. Unapoona madeni yamejaa kila mahali, ndio maana unamhitaji Bwana. Mpaka nchi ina deni la taifa. Narudia tena, mpaka nchi iko na deni la nini? La taifa. Alafu wewe unakuwa na wasiwasi kwamba eti nitaingia kwenye madeni. Nikwambie hivi, unapoona madeni mengi yamezidi uwezo wako wa kulipa, unapoona tabu nyingi kwenye ndoa zimezidi uwezo wa kutatua, ujue ndipo unapomhitaji Mungu. Maana mambo ya kawaida hayamhitaji Bwana, unaweza kuyahendo. Yasiyo ya kawaida ndiyo yanamhitaji Bwana. Mume aliyekwenda mbali huwezi kumfikia tena, anamhitaji Bwana.